Wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, ni saa 1 dakika 19 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Hapa mjini Mombasa nyuzi joto ziko kiasi si sana. Katika muda wa takriban majuma mawili hapa pwani kumekuwa kukinyesha, lakini tofauti mpenzi mtazamaji ni kwamba hata pwani kukanyesha mvua haiweje, joto bado liko pale pale, lakini kidogo katika muda kama wa siku 4-5 hivi kidogo, unaweza kulala bila kuwasha feni, unaweza kulala ukiwa labda kama ulivyozaliwa. Ndio mambo yalivyo mpenzi mtazamaji, lakini yote tisa karibu, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 8 mwezi ni Mei mwaka wa 2026. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha, na kama tunavyokuambia KBC huwa inang'aa mahali pote mpenzi mtazamaji, katika mikoa yote minane, kaunti zote 47 tupo. Ndiposa tunakwambia asubuhi ya leo tuko ndani ya studio zetu za Sauti House. Alikwisha toweka mwenzangu Fahima Ramadhan na Jamvi, lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kitengo chetu cha Mambo Bayana. Na leo hii kwenye kitengo cha Mambo Bayana, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaangazia hali ya siasa nchini Kenya na jinsi mambo yalivyo. Ukitazama kwa makini mpenzi mtazamaji, utaona kwamba uchaguzi unafaa kufanyika mwezi Agosti mwaka wa 2027, lakini tayari joto la siasa nchini Kenya liko juu, na ndiposa asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ndani ya studio zetu maridadi kabisa hapa mjini Mombasa, karibu sana kwenye Mambo Bayana. Mimi ni mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, na ndani ya studio niko naye Bwana Hashim Sharif ambaye yeye ni msemaji wa chama cha UDA kanda nzima ya Pwani. Karibu sana Hashim ndani ya studio zetu za KBC Channel 1.
Nimekaribia ndugu Rashid, nashukuru Maulana kunipa fursa kuamka asubuhi na mapema na kuja kwenye kuandamana na nyinyi kuzungumza heka heka za siasa. Asante sana ndugu Rashid.
Na leo umenipiga tatu bila, kwa sababu wajua mimi muda mwingi huwa niko Nairobi na kule Nairobi tushazoea kurauka, lakini leo umefika hapa mbele yangu.
Katika maisha lazima uwe na kitu inaitwa discipline.
Ndiyo.
Unafahamu? Sasa umefundishwa toka wakati tukisoma shule boarding, unakuwa discipline.
Ndiyo.
Unafahamu? And then mambo ya maisha asubuhi, agwirahe ndire mwenye arichahi ni uzuzue. Hapa pwani tunasema agwirahe ndire mwenye, anaamka mapema ndo mwenyewe.
Ndiyo.
Unafahamu sio? Arichahi ni uzuzue. Sasa lazima tuamke mapema.
Bila shaka.
The early bird catches the worm.
Aha.
Yes.
Anasema ndege anayerauka wa kwanza basi yeye ndo windo zuri, mpenzi mtazamaji. Na mtazamaji, kama umekuwa makini, kuna siasa ambazo zinapigwa katika taifa la Kenya, na hususan kuna siasa zile za zoning, siasa ambazo ni za ushirikiano wa chama cha UDA na ODM. Vile vile pia mpenzi mtazamaji, kuna siasa zinapigwa Kenya nzima, wengine wanasema one term, wengine wanasema two term. Kuna siasa zinarindimwa mpenzi mtazamaji, wengine wanasema kwamba sisi tukiingia katika makubaliano na chama hichi tunataka nafasi fulani. Ndo maswala ambayo tunataka kuyazungumza, lakini kwanza kabisa ndugu yangu Mheshimiwa Hashim Sharif hapa ndani ya studio, hebu tuzungumzie. Wengi wanasema kwamba ushirikiano ulioanzishwa na marehemu Mheshimiwa Raila Odinga na Rais Daktari William Ruto katika jumba la KICC kati ya UDA na ODM umeanza kuyumbayumba. Wewe kama msemaji wa chama hichi cha UDA kanda nzima ya Pwani, kauli yako ni ipi?
Mahusiano na ushirikiano baina ya sisi UDA Kenya Kwanza team na ndugu zetu upande wa pili ambapo ni ODM. Mahusiano haya bado yapo, bado yako imara na hakuna kitu kinaitwa yumba yumba, kwa sababu tumeshikana kwa kuhudumia Wakenya. Umenifahamu? Tumeshikana ili kuleta huduma kule chini, akina hustlers na akina mama mboga. Tumeshikana kuleta amani Kenya, kwa sababu bila amani wawekezaji hawezi kufika huku. Bila amani hawezi kufanya biashara. Ushanifahamu? Na our interest is ni sisi watu, interest yetu, yani jambo manifesto yetu ya kwanza ni Mkenya. Kwa hivyo mambo ya kuyumba yumba hakuna, mambo ya kuteta hakuna, na tuko pamoja kushirikiana kuhudumia Wakenya. Kwa hivyo usisikie kwa mwingine, unasikia kwangu. Chombo ni Kenya Kwanza, chombo kinaitwa Broadbase, kiko imara na kitaelekea 2027 wakiwa pamoja kuhudumia Wakenya.
Unatuhakikishia vipi kwamba broad based hadi mwaka 2027 watakuwa kitu kimoja kama alivyoachwa na marehemu Raila Odinga na Rais Daktari William Ruto?
Nitakuhakikishia kwa sababu manahodha wote wawili, marehemu Raila Amolo Odinga na rais wetu mpendwa Rais William Samoei Ruto, ajenda yao ni moja. They have the same vision for Kenya, wako na same ambition kuhudumia Wakenya. Na wakati mazungumzo, wakati hayati alipokuwa hai na mpaka sasa, hakuna kitu kilobadilika. Unafahamu, aliowaachwa nyuma wao pia wanataka kuhudumia Wakenya. Hiyo ndio madhumuni yetu. Rais alipoapishwa, kuapishwa kuhudumia Wakenya, na lazima alete wenzetu wa kutoka upande wa pili, tushikane, tulete maendeleo wa Kenya, because hizi siasa nyingi na malumbano haileti natija. Unanifahamu? Inaleta ina delay development. Growth ya Kenya inakuwa slow. Unafahamu? That's why utaona wewe rais mara nyingi sana ananyosha mkono, kujeni, karibuni tuzungumze, karibuni tuelekee mahali pamoja, karibuni tuelekeze Kenya mahali ambapo yatakaniwa iko. Sisi katika miaka 63, mwaka 1963, ukikompea sisi na kina Malaysia na kina Singapore na kina South Korea, hapa Kenya sisi uchumi wetu ulikuwa uko juu sana, uko juu sana. In fact tulikuwa tuwasaidia wale, lakini kwa sababu ya siasa tuko nyuma sasa. For the first time, kwa mara ya kwanza tumepata rais ambaye anasema siasa kando, tutende kazi, tufanyeni kazi, kwa sababu mashinani kule Mkenya anataka maji, Mkenya anataka barabara, Mkenya anataka nyumba ya rahisi, Mkenya anataka shule, Mkenya anataka matibabu. Hataki siasa. Siasa ni siku moja, ni kwenda kwenye kituo kupiga kura, akirudi nyumbani anajua mimi nasubiri kazi, nasubiri ahadi zitimizwe. Umenifahamu? Kwa hivyo sisi ajenda yetu ni kazi kwanza, tuhudumie Wakenya. Hii siasa unaoona ni demokrasia.
Aha.
Umenifahamu? Ni dunia mzima kuna demokrasia. Kwa hivyo na sisi hapa tunajivunia Kenya, one of the best democracy katika Afrika.
Kuna swala umeligusia hapo ukasema kwamba rais amesema tuache siasa, siasa ziwe ni za maendeleo, lakini rais anapiga siasa, Bwana Hashim.
Kuna tofauti ya siasa na kuna tofauti ya kuja mashinani kuwaeleza.
Aha, hebu tuelimishe.
Rais anakuja karibuni Mombasa. Akija Mombasa hapa atakuja kufungua miradi. Hakuna domo kaya, anakuja kufungua special economic zone, anakuja kuinspect imefikia wapi, atakwenda Lamu kuangalia Lapset imefikia wapi. Unafahamu? Hapa kaunti ya Mombasa, kaunti ya Pwani, jimbo la Pwani, kuna kaunti 6. Unafahamu? Uwekezaji wa kutoka serikali kuu ya Rais William Samoei Ruto ni takriban 340 billion.
Ndio.
Yeye ndo ni nahodha. Umenifahamu? Lazima aje kufanya inspection, aangalie imefikia wapi, wapi kuna changamoto, nitaelezea vipi, nitasukuma vipi. Kwa hivyo he is coming here, anakuja kuangalia growth, kuangalia development, kuangalia miradi amefikia wapi. Wale wenzetu wako juu ya lori, juu ya magari, mdomo kaya. Unafahamu? Lakini sasa uzuri wa siasa yetu na katiba yetu inaruhusu wewe piga domo, piga kelele. Muhimu ni kuwa kule mashinani huduma zimefika, dawa zimefika, shule zinazo equipment facilities, barabara zimejengwa, huduma ya moto imefika. Umenifahamu? Lakini sasa katika kusema rais anafanya siasa, la hasha, nakataa.
Kuna swala umeligusia hapo, ni kama umenitonesha kidonda.
Naam.
Umesema kwamba jimbo la Pwani chini ya utawala wa Rais Daktari William Ruto hadi kufikia sasa pesa ambazo zimesambazwa, sijui nimekunukuu ama nimekusikia ukisema kwamba tumepata jumla ya bilioni 340.
Yes. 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 Total Yani kwa ujumla kaunti zote sita, Rais William Samoei Ruto ametenga in total up to now 340 billion kwa jimbo lote sita.
Kaunti zote sita za pwani. Tangu aingie mamlakani.
Kwa mara ya kwanza toka uhuru upatikane, jimbo la Pwani sasa kuna inaonekana zile pesa upande wa blue economy, upande wa ICT, upande wa barabara. Katika hiyo pesa zote, jimbo kubwa lililopata hilo pesa ni hili jimbo letu la Pwani.
Mombasa.
Yani Mombasa na popole nduga.
Naam, naam.
Mombasa ndo imepata lion's share wanasema, ikifuatiliziwa na Lamu Special Economic Zone kule, na for the first time, kwa mara ya kwanza Kenya toka tupate uhuru, hapa jimbo la Pwani limepata idadi kubwa ya pesa, kwa sababu sisi kwa miaka mingi hii hapa Pwani ndo tumbo la Kenya. Unafahamu? Bandari iko hapa. Huwezi kusafirisha bidhaa kwa kupitia kwengine, lazima ipitie jimbo la Pwani ambapo ni Mombasa. Na huwezi kuleta bidhaa mpaka upitie hapa Mombasa. Kwa hivyo hili ndio tumbo la Kenya. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa engine of Kenya. Ndo kwa maana rais amekaa chini na wataalamu pamoja na wasaidizi wake pamoja na vice president wakasema 340 bilioni ziwe allocated to 6 counties, jimbo sita za county zipate kuinuka.
Kuna yule ambaye anakutazama sasa, naona uko na documents hapa. Labda je, unaweza kutubreakia through tuambie, je, Mombasa wamepata kiasi gani hadi kufikia sasa, kaunti nyingine? Kwa sababu Bwana Hashim umetutajia pesa nyingi sana, lakini kulingana na ule mtu ambaye yuko kule chini kwenye mashinani, anasema yule bwana kwenye TV anasema serikali ya Rais William Ruto imepeana shilingi bilioni 340 kwa kaunti sita za pwani, lakini mbona sisi hatuoni?
Naam. Yeah. Yes. Yes.
Ama aone vipi huyu mtu hapa?
Okay. Kwa hesabu kama nakuu ni milioni 340, bilioni 340.
Bilioni.
Takupa mfano mdogo hapa Mombasa allocation yake ni 120 milioni bilioni 121, na wa pili ni Lamu County ambapo ni bilioni 101
Naam. Ndio. Ndio. Kwa sababu ile special economic zone.
Special Economic Zone na ile LAPSSET, unafahamu?
Yes.
Na tunaweza kusema ile LAPSSET itahudumia mpaka Ethiopia, mpaka Eritrea, wale hawana bahari, umenifahamu?
Ndio.
Ita serve all the interior countries, umenifahamu? Kwa hivyo na ukiangalia the list katika wote ni Tana River ambapo wana bilioni 9.
Naam.
Swali lako Bwana Rashid, umesema ziko wapi hizo pesa? Umenifahamu?
Ndio.
Swali zuri sana. Hizo pesa zimekuwa allocated. Kuna zile project ziko still under evaluation. Kuna hizi zingine hazijakuwa allocated. Kuna zingine ziko work in progress inaendelea, na kuna zingine zimekuwa progress.
Aha.
Lakini sisi wakati tumepiga kura kwa rais, tulipokwenda ballot kupiga kura, tumempatia rais muhula wa miaka 5.
Ndio. Naam.
Ama hatukumwambia wewe fanya hii kazi kwa siku 5 ama wiki 5.
Kweli.
Kwa hivyo naomba Wakenya wote wakae chini baada ya miaka 5 kusema sasa ni kama mtihani, mwalimu una mark right and wrong.
Ndio, ndio, ndio.
Pesa zimefika, zimekuja, yale maendeleo rais aliyosema ni wapi, Lakini huwezi kusema unajaji mtu uliompatia rais amepewa muhula 5 kutimiza zile ahadi zake. Lakini sisi tunamhukumu kwa miezi 5. Haiwezekani. Hizi miradi inachukua time kama nilivyokueleza, inachukua evaluation, allocation. Ni miradi mikubwa mikubwa, barabara za hali ya juu, electrification za hali ya juu, lazima ichukue muda. That is why ndo ukaona election kila baada ya miaka 5. Sijui unanifahamu?
Nakupata.
Hizo pesa zipo, ziko accountable na kila kitu iko paruanja. Unanifahamu? Hakuna, kila kitu kiko paruanja. Mtu anaweza kuingia kwenye jopo la website ukaangalia kila kitu zimefikia wapi, barabara gani hapa Mombasa, barabara gani rais alisema iko vipi, iko 50% completed, iko 90% completed, na kuna zingine it's already been completed, na kuna zingine ziko under evaluation. Umefahamu? Baada muda miaka 5, naomba Wakenya waangalie sasa, wakae chini waseme ni ipi, ni ipi, ni ipi.
Mtazamaji, ni saa 2 dakika 33 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Endapo labda kwa sasa ndo umeamka ukaamua kuifungulia runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha, makala ya Ijumaa tarehe 8 mwezi Mei mwaka 2026, tukikujia moja kwa moja kutoka studio zetu maridadi kabisa za Sauti House hapa jijini Mombasa, ambapo ndani ya studio niko naye ndugu Hashim Sharif ambaye ni msemaji wa chama cha UDA kanda ya Pwani, tukiweza kuzungumzia masuala ya siasa nchini Kenya. Nikirudi kwako ndugu yangu Hashim, umeweza kutuelezea takwimu za jinsi ambavyo serikali ya Rais Daktari William Ruto imefanya, lakini nikuchokoze tu kidogo. Juzi katika bunge la kitaifa nimemsikia seneta wa kaunti ya Mombasa akielekeza kidole cha lawama, akasema kwa nini kujengwe refinery mwekezaji awe ni Mkenya kule Tanga, lakini hapa Mombasa imekufa.
Unajua hizi katika kujibu swali lako, unajua rais hazungumzi maneno kupitia shahawa zake.
Naam.
Rais ana chief advisors, ana economist, ana watu ambao wanajua ile field more than a normal governor.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Watu wako na PhD whatever, yani wamesoma kweli kweli miaka 10, 20, 30 kwa hiyo topic, kwa hiyo subject. Umenifahamu? So kujibu wale wanaosema hivi na vile, I honestly believe, naamini kwa yakini Rais Daktari William Samoei Ruto ndani ya roho yake anawapenda Wakenya, anataka kuhudumu Kenya, anataka kuwatumikia Wakenya, na chochote anachosema he is sincere. Umenifahamu? Ni for the first time in Kenya, the first president ambaye ameleta equality, sio sisi tu hapo wa pwani, kila mahali. Sasa upande wa ujenzi na hii everything, kila kitu ni time, kila kitu ni muda. Hiyo unaosema wewe kuhusu governor anasema hivi, anasema, I honestly believe the president, rais hawezi kutamka jambo isipokuwa kuna expert opinion, expert advice. Umefahamu? Imechukua time mpaka kuzungumza kila kitu. So hazungumzi kwa shahwa zake, anazungumza following research and analysis of his experts.
Ndio. Lakini huoni Hashim kwamba kiwanda cha mafuta hapa Changamwe ambacho kilikufa muda mrefu kama vingefunguliwa, huoni kwamba vingesaidia si tu watu wa Mombasa lakini pwani nzima kwa jumla? Mbona pengine rais atumie expertise yake kusema kwamba wanataka kuinvest oil refinery nchi jirani?
Kuna kitu kwa lugha ya Kimombo inaitwa feasibility studies.
Kweli.
Ama wewe ni kama mwekezaji, huwezi kuja mahali ukafungua tu biashara.
Kweli. Ndio.
Unachukua kitu inaitwa feasibility studies. Unaangalia pale nguvu zake, eh? Na unaangalia uwekezaji wangu, je, italeta natija? Ina return on investment.
Ndio.
Nikijenga hapa kwa muda gani mimi nitapata faida? So rais amefanya feasibility studies, analetewa ripoti juu ya meza. Hapa ukijenga hapa haitoleta faida, haitoleta natija, lakini ukiweka kule natija italeta haraka, faida italeta haraka. At the end of the day, kwa ufupi, yeye ana follow expert advice and expert documents. That is why ndo unaona amesema yale waliyosema. Umenifahamu? Hawezi, manake rais hayuko pale kuhudumia mwanasiasa ama kufanya siasa. Amekula kiapo kuendeleza Kenya, kuwahudumia Kenya, followed by what? Facts, figures. Umeelewa? Kitu inaitwa research, kitu inaitwa feasibility studies. Kama kitu unaona hii, hata wewe mfano ukifanya mradi unaona hapa nitapata hasara, huwezi kufanya, sio? Tutapata hasara na kesho baadaye tutalaumu. Lakini amefanya vile kwa sababu feasibility ishafanywa, inaonekana kule kuna faida zaidi kushinda huku.
Okay. Kuna swala jingine ambalo pia Bwana Hashim nataka tulizungumzie. Ni hivi majuzi tu ambapo serikali ya Rais William Ruto yeye mwenyewe akiondoa swala zima hili la usahili wa kupata vitambulisho almaarufu vetting. Kuna wengine wanasema kwamba rais alifanya vile, lakini ni kama amefungua mwanya wa watu wabaya kuweza kufanya vile. Sijui swala hili utalielezea vipi kwamba kwa sasa maswala ya vetting ukipata kitambulisho hususan mkoa wa Pwani na kaskazini mashariki mwa Kenya.
Ndugu Rashid, kwa miaka 50 sisi wa pwani hapa tulikuwa na shida kubwa sana Ya kupata vyeti hususan ID.
Naam. Ndio.
Ilikuwa ni shida kubwa sana hapa. Ukitaka kupata ID unaambiwa ulete bathi yako, bathi ya nyanya, bathi ya babu, yani dokumenti nyingi sana. Na huku jimbo la Pwani kuna familia nyingi ama ukoo mwingi, hizi document hakuna.
Ndio.
Lakini rais amekaa chini akaangalia hii vetting, je, iko kila mahali ama ni hapa jimbo la Pwani?
Naam. Naam.
Ndio ukaona vetting sana sana ilikuwa ni hapa na upande wa ndugu zetu hapa North Eastern, upande wa Garissa wapi. Na kimaoni yangu mimi naamini kuwa rais ameangalia akaona hii vetting is very discriminative. It's ethnic motivated. It's tribally motivated.
Ndio, ndio.
Mkenya ni Mkenya, ukizaliwa hapa we ni Mkenya, awe ni kutoka Mount Kenya, North Eastern, wote are Kenyans.
Ndio.
Na wote, kila mtu ahudumiwe kama Mkenya, sio mmoja anapendelewa mmoja apendelewi. Na rais akaona hii vyeti ina umuhimu. Mi nakupa mfano, wewe ukiwa huna ID hupati SIM card.
Naam.
Wewe kama huna ID huwezi kusafiri kutoka Mombasa kwenda mpaka Lamu, unanifahamu?
Ndio.
Hiyo ikiwa wewe ni mfanya biashara ama unataka kufanya biashara ama umepata kibarua tayari, sasa wewe huwezi kusafiri na huwezi kupata kazi, huwezi kufanya biashara.
Naam.
Hiyo tayari inaleta maendeleo nyuma, inaregesha maendeleo. It is reducing the productivity. Umefahamu? Ndo rais amekuja akasema hii discriminative, hii mambo ya vetting ya kubagua bagua Kenya wa Kenya hakuna tena. Mnafahamu?
Ndio.
Wote sisi wa Kenya, baba yetu ni William Samoei Ruto, nyumba yetu ni Kenya. Hataki ukabila, hataki wewe unatoka huku unatoka huku. As long as you are born in Kenya, you have the right documents, you should be given vyeti vyako ili ujimudu kimaisha. ID ni chombo cha usafiri, ID ni chombo cha kujimudu kimaisha. Umenielewa? Kwa hivyo amekuja yeye, wengine wananukuu ni siasa.
Naam.
La hasha, miaka 50 sisi hapa Pwani na upande wa North tuna shida sana na tuna na sana tena, na tunashukuru rais wa kwanza kulitambua ili donda sugu sana, akasema nimewasikiza na nitawahudumia Kenya.
Vitambulisho.
Na sasa watu wanapata ID. Vetting hakuna, lakini procedures iko, checks iko, security checks iko ile ile, lakini ile kubagua hakuna tena.
Okay.
Security iko. Hakuna mtu mhalifu atapewa ID, la hasha, ile iko mpaka kesho na haiwezi ondolewa.
Umesema kwamba Kenya ni mojawapo wa mataifa ulimwenguni na barani Afrika ambapo siasa ya kidemokrasia, mademokrasia ya kisiasa imekomaa, na ni kweli. Mimi hata huwa wakati mwingi nikiwa studio wanawaambia Afrika Mashariki na Kati hakuna taifa ambalo siasa yake imekomaa kidemokrasia kama Kenya. Sasa nimesikia wengine wakisema, hata wao umewasikia kwamba endapo sisi tutaungana na chama cha UDA katika uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu tangu 2002 mpaka sasa hakuna chama ambacho kitakwenda kwenye uchaguzi kikiwa peke yake, lazima kiungane. Lakini kuna wengine wanasema miongoni mwa masharti yetu sisi tuingiane na nyinyi UDA, nyinyi kina Hashimu, nyinyi lazima mtupatie sloti ya deputy president.
Oho.
Hilo walisemaje bana?
Nafsi nimekusikia Bwana Rashid. Sisi ni chama tawala UDA.
Ndio.
Na kabla kwenda election ya mwaka 2022 tuliungana na wenzetu huku upande wa PA, upande wa ANC, tulikuwako tunaunda chombo kinaitwa Kenya Kwanza na tukashinda kwa majority.
Ndio.
Na sasa tuko kwenye serikali. Na hapa mfano naweza kuambia upande wa Mombasa, Rais William Samoei Ruto alishinda kwa by 44%, 44.
Naam.
Amejaribu kuingia wanavyosema wao ngome ya ODM kwa mara ya kwanza, akaingia kwenye ngome ya mtu na akatoka na kura ya asilimia 44. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Na hivi tunavyoendelea bado tuna kichonga chombo chetu cha Kenya Kwanza, bado tunawakaribisha wengine wa vyama tofauti waje waungane, kwa sababu hili jahazi ni kubwa sana Na msafara ni mrefu, umenifahamu?
Ndio.
Sisi ni chama tawala, lazima tufungue milango. Nasema tena, rais si mchoyo, unafahamu? Yeye madhumuni yake ni Wakenya, na nyinyi vyama vingine madhumuni yenu ni nini? Kwa hiyo kuingia siasa wataka kumhudumia nani? Mzalendo Mkenya, ama amewakaribisha wote. Hata utaona juzi tumefanya grassroots election and it was very very successful, very successful. Sisi hivi tunavyozungumza, chombo tunakichonga, tuko busy kwenye mashinani kujiprepare, kujitayarisha kwa tuko kazini.
Kwa hiyo hamtaki mchezo.
Kenya kwanza, tuko kazi, maneno gumzo baadaye, umenifahamu? Na ukienda kwako unazungumza habari ya broad based government, ni vile vile tumewakaribisha, karibuni tufanye kazi pamoja. Manifesto yenu leteni juu ya meza, sisi tuko na manifesto yetu.
So watu wasimtishie Kindiki.
Yeye ni vice president, hivi tunazungumza, yeye ni vice president of the Republic of Kenya and is the best performing vice president in the history of Kenya.
Ndio. Lakini si amechaguliwa juzi tu deputy president.
Lakini ukiangalia zile makala ya performance yake ni vipi? Hata kisiasa. Yeye ni msaidizi wa rais na anajua kazi yake.
Rais.
Is a lawyer by profession, is a professor, ni mtu amesoma sana, anajua kazi yangu mimi ni kumsaidia William Samoei Ruto, umenifahamu, kuendeleza Kenya, kuendeleza yale miradi yafike kule chini. Kwa hivyo wenzetu kusema sijui tunataka slot number 2, slot is not for sale, it is not for hire, it is only land for sale.
Only land is for sale, eh?
Umenifahamu?
Ndio.
Willing buyer, wanavyosema willing seller, lakini hichi VP slot, yani makamu wa rais, it is not for sale, it is not for hire.
Willing seller.
We won by the majority and we will win again by a majority.
So hiyo wanaosema kwamba wanataka kiti cha deputy president mnawaambia ng'oo.
Unajua wewe umealikwa kula, eh?
Aha. Aha.
Umealikwa kuja kufanya na mimi kazi.
Ndio.
Sisemi lugha kula, umekualika mimi tuje tuungane tufanye kazi.
Ndio.
Sasa mimi umeingia gari langu, wewe watakapiga honi, wewe watakabadilisha gea. Sasa hichi chombo kitafika vipi huko? Umenifahamu?
Ndio.
Mimi nimekuleta abiria, kitu ambacho utanisaidia ni direction, labda bana waenda vibaya, waenda huku kuna bamzi hapo.
Aha.
Lakini sasa wewe umeingia watakapiga honi, wewe umeingia wataka change gear, si utaleta accident wewe
Obo. Tukimalizia ndugu yangu Hashim, kumekuwa na vumbi la kisiasa, hususan nimepiga darubini nikaona ni eneo la Luo Nyanza na eneo la huku Pwani.
eh?
Tena huku Pwani hapa Mombasa na Kilifi, jamaa wanasema endapo tutashirikiana na UDA mwaka wa 2027, sisi Mombasa ni ODM zone, tuachiwe wenyewe. Kilifi ni ODM zone, tuachiwe wenyewe. Homa Bay ni ODM zone, tuachiwe wenyewe. We kama msemaji wa chama hichi hapa Pwani unalizungumziaje swala hili tukimalizia?
Wajua wao wanasema hapa Mombasa ni ODM zone.
Ndio.
Sisi tumekuja kwenye zone hiyo yenu, ngome yenu, tukatoka na asilimia 44, na kwa chama ni kipya, serikali ni mpya, umenifahamu?
Ndio.
Sembuse sasa tumeleta miradi, tumeleta pesa mashinani, kila aina ya maendeleo tumeyaleta.
Ndio.
Ndo nasema tena, mambo ya zoning ni hawa kelele za mayatima wa Raila, kwa sababu wanaogopa kurudi mashinani, hawajaleta maendeleo, time imefika, umenifahamu?
Ndio. Aha. Ndio.
Wapiga kura watauliza umeleta nini, umefanya nini?
Ndio.
Sasa wao wamezoea kupitishwa nomination, kupitishwa na kule kule kwao upande wa ODM ndio hakuna zoning.
Ndio, ndio.
Ikiwa wao wanasema hakuna zoning ni chama chao, lakini tukija huku juu hakuna zoning.
Naam.
Zoning wafanyia huko ndani within their party, lakini tukiingia kiwanjani, mume nguvuze, tuende mashinani, tuuze sera, mwananchi ndio ataamua ni nani anataka kuwa kiongozi.
Ndio, ndio. Ndio.
Yani mwananchi ndio aseme, wewe Rashid nitakupa mimi MP, mimi Hashim nitakupa cheo hichi.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Let the people decide, wacha wananchi waamue. Ushanifahamu? Mambo ya zoning, hakuna zoning. Hawa ni mayatima. Umenifahamu?
Ndio.
Baba amekufa. Umenifahamu?
Kwa hiyo wale watu walikuwa wakimtegemea Raila Odinga kwa sasa ndo unahisi kivyako ndo wanapiga kelele wanataka zoning.
Mimi advice yangu, mujipange.
Mujipange, mashinani mnasubiriwa huko.
Mhm.
Badili ya wewe kupiga kelele ya kusema zoning zoning, rudi mashinani, kenda katende kazi.
Naam. Mhm. Ndio, ndio.
Ukishatenda kazi, wale wananchi wapiga kura watakupigia kura.
Mhm. Naam.
Na kama sasa wewe hukufanya kazi, unaenda nyumbani.
Naam. Mhm.
Umenifahamu?
Mhm.
Hakuna zoning Mombasa, itakuwa ni free fair election.
Ndio, ndio. Mhm.
Umenifahamu? Hasa kwa upande wetu sisi UDA,
Mhm.
tushafanya tayari grassroots election na kila mtu aende akaeleze sera yake.
Ndio, ndio.
Hakuna mambo ya zoning hapa.
Mhm.
Yes.
Naona muda umekwenda sana Bwana Hashim, naomba uangalie kamera hapa. Maneno yako ya mwisho kama msemaji wa chama hichi cha UDA hapa kanda ya Pwani ni yapi?
Mimi nataka kusema hivi. Hapa Pwani, rais wetu alipoapishwa, jambo la kwanza ambalo alotimiza ahadi yake, alisema mambo ya port service na poti ataregesha. Nauliza nyinyi, je, ameregesha? Kwa sababu wakati ile mambo ya poti iliondolewa, kampuni nyingi, biashara nyingi, watu wengi huku walifilisika. Ameingia, amefanya. Umenifahamu? Jimbo la Pwani hapa kitu kidonda donda sugu sana ilikuwa kitu inaitwa ID, mambo ya vetting. Ndio rais wa kwanza Kenya kuja akawaambia hii ni discriminative, ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, ameyaleta. Umenifahamu? Ukiangalia upande wa blue economy, mambo kadha wa kadha ameleta, mambo ya barabara, mambo ya hizi mashinani, upande wa education, mambo ya ICT, mambo ya ujenzi wa nyumba. Mimi nawaambia hivi, haswa hapa tuna kura takriban 2,400,000 na hakikisha mimi hizi kura zote zitakuwa kwenye kikapu cha William Samoei Ruto na msaidizi wake Profesa Kithure Kindiki, na njia yetu sisi ni moja 2027. Hatuyumbi yumbi, hatubahatishi. Umenifahamu? Hatubahatishi. Huyu ametutendea kazi na tutamregesha yeye. Kwa wale ambao wana siasa wanakuambia alternative government, alternative government, lete sema, waeleze Kenya una nini, waeleze wa Kenya nitaleta hii, nitaleta hii, nitaleta. Usiseme una alternative government uingie sasa alafu. Kwa hivyo nawaomba watu wa Mombasa, watu wa 6 counties ya hapa jimbo la Pwani, musibahatishe, hakikisha kuwa ni William Samoei Ruto.
Asante.
Asanteni sana.
Asante. Naam, mtazamaji, ni saa 2 dakika 51, saa 2 dakika 51. Bado tutazidi kuzungumza mengi na ndugu yetu Hashim hapa, ambaye kama nilivyokuambia yeye ni msemaji wa chama cha UDA, na kuna wakati utafika tutakuwa tunapiga siasa, kwa sababu pia yeye ndio meneja wa kampeni ya Rais Daktari William Ruto mwaka 2027 upande wa UDA hapa kanda ya Pwani. Kwa hiyo bado ndo mkoko naalika maua, tutakuwa na vipindi vingi vya kisiasa tukujuze mambo jinsi yanavyokwenda, lakini kwa sasa utaniruhusu nikomee hapo mtazamaji.